Hii ni Maganga TV.
Aprili 7 ni siku ya kumbukumbu ya Karume Day, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Labda tukiwa tunaelekea huko Aprili 7, tunapaswa kuzingatia misingi gani katika swala zima la kumwenzi?
Kwenye suala hili lazima kwanza niseme nikiri kwamba sasa tumetimiza miaka 51 tangu mzee Karume kauawa, na aliuawa siku ya Ijumaa, na tarehe 7 Aprili mwaka huu itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nataka tutafakari tu kwamba kwanza kwa nini lile jambo likatokea siku ya Ijumaa, lakini hii nitaiacha, nitawaachia watu wenyewe watafakari hilo. Lakini jibu la swala lako ni kwamba katika kila nchi duniani ambayo inataka kuendelea lazima mutafute umoja, na umoja haupatikani mpaka muwe na uhuru. Ndio maana nembo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema uhuru na umoja. Uhuru tumeshapata. Sipata kumsikia mtoto mmoja hapa Zanzibar kaanza kulalamika kwamba sisi hatuko huru, tunatawaliwa. Wako wachache tu wanasema bara hatutawala. Naambia kama bara hatutawala basi na tunatawaliwa na Mzanzibari mwenzetu, basi ndio rais. Lakini hilo sio nataka kulizungumzia. Nataka kulizungumzia ni kitu cha kwamba kila nchi duniani lazima kiwe na kitu au nembo inawakusanyisha pamoja, wakakubaliana kwamba sisi hii ni nchi yetu na hii nchi hii imeanza tarehe fulani, kwa sababu kabla hapo hii nchi ilikuwa inatawaliwa na nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa zinatawaliwa na zimetawaliwa kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nasoma kitabu kabla mjaja hapa, kila kitabu kinaelezea mambo ya siasa za kimataifa. Mimi huwa saa nyingine nikipata nafasi nasoma tena vile vitabu ambavyo nilikuwa nasoma nilipokuwa shule chuo kikuu. Basi nikakumbuka kuna profesa mmoja akaandika, anasema kwamba kabla ya mwaka 1960 karibuni nchi zote za Afrika zilikuwa zinatawaliwa na wageni. Sasa kuanzia mwaka 56, hii watu wengi hawajui, kuanzia mwaka 56 nchi ya kwanza kupewa uhuru ni Sudan. Lakini Sudani wenyewe walikuwa wanajikita zaidi kunako Uarabu, walikuwa wanataka wawe sehemu ya Egypt. Kwa hivyo hawakujitangazia wao kwamba ni nchi ya mwanzo ya Kiafrika kupata uhuru. Lakini Ghana ni nchi ambayo ilipata uhuru wake mwaka 1957. Yule kiongozi wao wa mwanzo Kwame Nkrumah akaitangazia Afrika nzima kwa jamani, huku tushapata uhuru, lakini tunataka Afrika nzima ipate uhuru. Ndio kaanza mchakato wa kutafuta uhuru kwa nchi zote za Kiafrika, na sisi tukatiwa kwenye mkumbo. Lakini sisi hapa Zanzibar tulikuwa na vyama vya siasa, na vile vyama vya siasa vilikuwa vinaongozwa na viongozi. Sasa ikatokea bahati hapa kwamba yakatokea mapinduzi 1964 tarehe 12 Januari. Sasa hakuna mzozo hapa kwamba nani alikuwa rais wa kwanza. Rais wa kwanza ni Abeid Amani Karume. Hilo ndio tunalijua na sijapata kumsikia mtu mimi akalihoji hilo. Kwa sasa huyu kiongozi wa kwanza tuangalie historia yake, alafu tujiulize kafanya nini huyu, hata sisi tukae tumkumbuke. Huyu katutoa katika status, yani katika uhalisia wa kutawaliwa na kuingia katika uhalisia wa kujitawala wenyewe. Hilo jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana hata katika familia mtoto unalelewa na baba na mama, unalelewa, ukifika ile siku ambayo na wewe tena unakwenda kujijengea nyumba yako mwenyewe, unatafuta mke unaoa, unatafuta mume anakuoa, mnakwenda na nyinyi, mnakwenda kufanya familia yenu kule. Lile jambo ni jambo la kujisifia mwanadamu. Unajisifia kwamba sasa wewe ni mtu kamili. Haina maana mwanzo hapo ulikuwa mtu kipande, lakini umekuwa mtu kamili kwamba mambo yako unajifanyia mwenyewe. Zanzibar hivi sasa hivi msisikie sikii maneno ya watu wanafanya utani utani. Katika kila nchi utani utakuwepo. Hata Marekani kule walikuwa wanatawaliwa na Waingereza, wakafanya mapinduzi kule kama tunafanya sisi. Mapinduzi wafanya Marekani, kuna watu wengi wala hawayazungumzi leo kwa ubaya. Mapinduzi wafanya Zanzibar, kuna watu wanasema mapinduzi gani, mauaji tu yale. Kwani wa Marekani walipowaondoa Waingereza kulikuwa na vita vidogo, vita vikubwa sana. Waingereza walipigwa kule wakafukuzwa, na walikuwa na state zao zile. Kulikuwa na state moja iko mpaka leo inaitwa State of Virginia, wao Waingereza wakiita Dominion of Virginia. Ile ilikuwa mwenyewe mfalme George the Third wa Uingereza. Marekani wakaondoa wale ardhi yote wakachukua.
Hivi sasa Marekani na Waingereza ni marafiki wakubwa, wenyewe wanaita hiyo transatlantic alliance. Na mimi sishangai kwa usomi wangu nilikuwa nao na kuijua historia, sishangai mimi kuiona Zanzibar ina uhusiano mkubwa sana, ukaribu sana na wa udugu wa kidamu na nchi ya Oman. Kwa nini? Kwa sababu tuna historia nao. Kama Marekani wana uhusiano mzuri na Waingereza, na sisi tuna uhusiano mzuri na Oman. Sasa ilikuwaje ule ufalme wa Oman ukaondolewa Zanzibar? Walikaa wanasiasa Zanzibar wakawaza kusema kwamba bana, uhuru wa kweli ni uhuru ambao sisi wenyewe tunakaa tunachagua hawa watu wawili ambao wanafanyia kazi katika nchi. Mmoja anaitwa head of state, yani anasimamia nchi, na mwingine ni head of government ambaye anasimamia serikali. Sisi huku Tanzania kwa kuwa tumesema tunataka uhuru wa kweli, tumesema hatutaki head of state mgeni, yani hatutaki sultani awe head of state hapa, na waziri mkuu ndio anakuwa head of government. Baada ya kuleta jamhuri, tukasema kwamba nchini kwetu tutafuata Tanganyika katika ule mfumo wa utawala, kwamba wao waliamua kwamba nchi yao itaendeshwa na rais ambaye anachaguliwa na kila mtu. Alafu huyo huyo rais ni head of state huyo ndio pia anakuwa head of government. Na ndio maana hapa Zanzibar hapa utakuta rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndio head of state, lakini huyo rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pia ndo rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, yeye ni head of government. Yote mawili hayo kashika mtu mmoja, kama vile rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye anashika kazi zote hizo. Officially ni head of state, head of government na pia amiri jeshi mkuu wa majeshi yote. Sasa hapa Zanzibar hapa yote nilikuelezeni habari ya utawala na kwamba nani alikuwa head of state, nani alikuwa head of government. Wa kwanza ni Abeid Amani Karume, na hilo halina mushkil wala halina utata wala halina mjadala wala halina mbadala. Kwa hivyo hii tarehe 7 Aprili tunakwenda kumkumbuka yule alioanzisha mambo yote haya. Kwa wenzetu wale wachache sasa, ah, huyu ndio alioanzisha balaa lote, lakini Mungu kajalia ni wachache. Sisi wengi tulikuwa wengi tunasema ah, huyu ndio alioanzisha hii neema tulikuwa nayo sasa hivi, na ni wajibu wetu kuendeleza. Kwa hivyo siku ya Karume ni siku muhimu sana kwa Wazanzibari na kwa Watanzania wote, kwa sababu na yeye pia ni muasisi sio tu wa mapinduzi ya Zanzibar, ni muasisi wa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rudi nyuma, siku anauawa, nyinyi mlikuwa wapi na mlipokea taarifa kupitia njia zipi?
Ah, kusema kweli mimi tetesi ya kwanza, uvumi wa kwanza nimeusikia siku ile ile baada ya kutokea hicho kitendo. Wako watu wengine wanaambia kwamba walikuwa wanasikia sikia maneno, lakini mimi sijasikia jambo lolote. Mimi siku ile baada ya kitendo kile kutokea, mimi nilikuwa hapa Zanzibar, nilikuwa Kikwajuni hapo, tulikuwa tunakwenda kumtembelea mama yetu kabla ya kurudi nyumbani baada ya kazi. Tukaenda pale tukakaa, tukawa tunapiga mazungumzo, tunazungumza. Ikaja simu pale kutoka kijana mmoja wa jeshi akaeleza, ah, kumetokea matatizo hapa makao makuu ya chama, kuna maaskari wa jeshi wamekuja piga piga risasi hapa, kwa sijui wapita nini. Akasema mimi nakwenda kuulizia, alafu takujulisheni. Akaenda huko, baada ya dakika mbili tatu akapita na simu akasema, ah, mzee amepigwa risasi na hivi sasa hivi ameshachukuliwa amepelekwa hospitali. Basi sisi tukatoka pale tukaenda hospitali na kweli tukakuta ameshauawa na basi.